Tupo na Rich Star naye anatueleza ukweli na elimu kuhusu YouTube monetization. Na kwenye hii part Rich tunaenda na ningependa sasa utuambie, kwa sababu vijana wengi apart from hizo basics zote ambazo umetupatia, tunafikiria pia kutengeneza pesa, na tumekuwa tukisikia kwenye YouTube wanalipa.
Mm, mm,
Labda kwa uchache tu unaweza ukatuambia hii YouTube monetization kwanza ni kitu gani?
mm. Sawa sawa. Anyway, YouTube monetization ni mfumo ambao unawezesha content creator kuweza kuingiza kipato ambacho kipato hicho kinatokana na matangazo ambayo yanawekwa au yanapita katika video zako. Kwa hiyo kile kipato kinachopatikana ni system za YouTube wameweka kwamba matangazo wao YouTube ndo wanatafuta watu waweke matangazo yao. Kwa hiyo wewe hufanyi chochote isipokuwa tu ni kuruhusu matangazo yapite katika video zako, kwa sababu YouTube wao hawana content, content unazimiliki wewe. Na unavyoruhusu matangazo yanavyopita, YouTube wanachukua kiasi fulani na wewe unachukua kiasi fulani. Na katika monetization kuna watu wengi ambao wanakuwa na dhana potofu, wanaamini kwamba ukishafungua YouTube channel basi unaanza kulipwa. Hapana, unaanza kulipwa pale tu wanafikiria kwamba ukiwa na subscribers wengi basi ni rahisi kupata YouTube monetization. Hapana, unaweza ukawa na subscribers hata 100,000, 200,000, 300,000, lakini monetization ukakosa. Nadhani tutakapopata nafasi tutajua huko mbele kwa nini wengine wanapata, wengine wanakosa. Kwa hiyo ni kifupi maana monetization.
Okay.